Kigoma hapa tuna viwanda vitatu vidogo na vingine ni size ya kati. Baada ya serikali kuweka kipaumbele kikubwa na msukumo mkubwa kwenye sekta za uzalishaji, wapo wajasiriamali ambao wamejitokeza kuhakikisha kwamba viwanda vinafunguliwa na wanaweza kutumia fursa za masoko ya ndani na masoko ya kikanda na kimataifa ili sekta hii iweze kujitokeza kwa ukubwa zaidi kwenye mchango wa taifa. Sasa Kigoma hapa tuna viwanda vitatu. Tembelea kiwanda cha kwanza ambacho kilishawekwa jiwe la msingi mnamo tarehe 16 mwezi Agosti na Mheshimiwa Waziri, lakini pia kiwanda cha pili nacho kiliwekwa jiwe la msingi, na hiki ni kiwanda cha tatu ambacho bado hakijawekwa jiwe la msingi, lakini kipo kwenye hatua za kukamilisha ili sasa waanze kuchakata na baadaye waweze kuuza mazao haya nje ya nchi. Uzuri viwanda vyote hivi ni kwa nje ya nchi. Na hii ni kampeni yetu ya wizara kuelekea wiki ya viwanda vya uvuvi nchini, ikilenga kuibua changamoto ambazo tunakutana nazo, kuongea nao kwa kuamua, lakini wale ambao wako tayari kuweza kufungua viwanda vyao. Tumeianza muda, tumeshatembelea mahala kadhaa, tumefungua viwanda ambavyo watu walikata tamaa kwa sababu taratibu nyingine walikuwa wazifahamu, wengine taratibu nyingine zilichukua muda mrefu sana kuzikamilisha. Lakini pia imekuwa fursa kwetu sisi watumishi wa wizara, na sisi tunajifunza yale ambayo tuyafahamu kutoka kwao na wao ambao hayafahamu kutoka kwetu, na tumekubaliana wote kwamba sasa tunafanya kama timu moja. Hapa Kigoma viwanda vyote ambavyo nimeweza kutembelea vitatu, tunategemea ndani ya mwezi huu wa 11 vitakamilisha maelekezo yote ya kiubora na ya kiudhibiti kwa kushirikiana na wataalamu wetu, ili kwamba isizidi mwaka huu kuisha viwanda hivi vifunguliwe rasmi.
Kwa jina naitwa ndugu Omari Haruna Bakari, ni meneja wa kampuni Alpha Production Company Limited branch ya Kigoma. Tunafurahi sana kwa ujio wake na tumependa sana, ambapo utatusaidia sisi katika kutubushi na kupeleka tasnia hii mbali zaidi. Maelekezo yake ni kwamba kuna wiki ya ufunguzi wa uvuvi, wiki ya viwanda vya uvuvi. Kwa hiyo natakiwa tumalize shughuli zetu mapema kama tulivyomwahidi, ambako ni tarehe 15 mwezi huu, ili na sisi tuweze kuingia katika protocol ya wiki hiyo ya viwanda.
Naitwa Jamila Athmani Alfani, ni mkurugenzi wa kampuni ya Mkuyi Fish Exports. Tunajihusisha na uchakataji wa mazao uvuvi kutoka Ziwa Tanganyika. Nashukuru sana ujio wa Mheshimiwa Katibu. Kwa kweli amenisaidia na ameniinspire kwa sababu mwanzo nilikuwa nawaza mpaka mwezi wa 12 nimalize kiwanda. Lakini hivi sasa amenipa hii point ya wiki ya viwanda. Najitahidi sana niendane na muda wake. Kwa kweli nimefurahi sana. Tunaajiri watu wengi, hasa tunazingatia kuwa na maeneo haya ya karibu. Tunaongeza watu kufanya kazi zaidi. Na kinavyokuwa tunazidi kuongeza vyombo vya uvuvi, tunazidi kuongeza facilities zingine. Kila kitu tunachoongeza kinahitaji watu. Kwa hiyo naamini kwa baadaye tutakuwa na watu wengi zaidi.